Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing, and to the returning subscribers, thank you, thank you so much. Thank you so much. We guys, leo nakwambia leo ni siku njema kwangu. Imagine unaamka hivi, unapata Senior Dave amesubscribe kwa channel yako. Guy, leo nitashinda nikiwa na furaha guys. Leo nimeamka nikapata Senior Dave amesubscribe kwa channel yangu. Alafu nyinyi mnaniambia niwache kazi. We are all in this. Hata yako nyuma yangu guys. So msijali, before hata niseme chenye kimenileta hapa guys. Nyi mafans tena mnakuanga ma DCI. Yaani mafans, Senior Dave fans mnakuanga tu ma DCI kivyenu. Anyway, before niseme chenye kimenileta hapa, wacha niseme hivi. Guys, kitu ya kwanza, tumekuwa tukiona mambo mengi imefanyika kule kwa Senior Dave. Mambo imefanyika. Maswali mengi imejiuliza, watu wengi wamekuwa wakijiuliza mbona Anita asiuze vitu za nyumba? Mbona Anita asisaidie Dave? Iko hivi, kuna mafans watatu kule kwa Senior Dave. Unajua before we analyze lazima tupitie pitie, lazima tuchungulie, but mafans nyinyi nanyi ni kama ma DCI hata kutushinda. So nimeenda huko kwa comment section kwa Senior Dave, nikakutana na comments kadhaa. Mtu anasema oh, sijui Dave anajifanya mtu mzuri hapa na anapiga bibi kama mburukenge. Mwingine akasema oh, mbona Dave anafanya hivyo, mbona apige Anita? Na wengine then sasa kuna huyu amekuja kwa comment section yangu mwenyewe akaniambia, Doreen, sijui mbona Dave anafanya hivi. Last week kuna premiere ilikuwa na premiere, Anita alikuwa na premiere video, na hii video yenye alikuwa na premiere ilikuwa all about eti wameachana na Senior Dave. Reason being walikosana na Senior Dave. Senior Dave akamtandika, akamuumiza mikono, akamtandika mdomo ikavimba, so hawako pamoja. That's the reason watu wamekuwa wakishinda watu wameshinda kuuliza where is Anita Dave, mbona asaidii Dave kwa hii kitu, mbona asiende kulinda Dave kwa hospitali, mbona amenyamaza. Mi hata jana niliuliza mbona Anita asisaidie kina Champe ku upload video, juu Champe ni kama umefika mahali umeanza kufikiria tu kuweka heading tu venye wanafikiria, as in wanarusha. Kumbe mambo imekuwa mingi guys. Mimi sijui kama ni ukweli, but hao ni fans, haya ni maoni ya fans, na ukijua mafans wakisema kitu, of course hiyo ni kitu yenye iko. So mimi mwenyewe sikuona hiyo premiere, but ni mafans walisema waliona senior nani Anita alikuwa na premiere, but she was crying, alikuwa analia na akasema yuko pamoja na Dave. That's why unaona hata haendi hospitali na that's why ashughuliki. Hata mnakumbuka kuna siku Elvis alikuja akisema anaenda OC. Kwa wale wanakumbuka akisema nani Elvis na Dave ako admitted hospitali. Then watu walikuwa wanauliza mbona asipigie Anita simu aende aone mzee wake kwa hospitali. Then Elvis was like Anita apokei simu. Wamepiga apokei, imefika mahali amezima. Guys, Mavingumu amefanya ile kitu. Si Anita na Dave walikuwa wamerudiana? So walikuwa wamerudi wako pamoja. Kwani nini imehappen? Msiniambie Anita alirogwa maybe na Mavingumu ama Dave alirogwa na Mavingumu ndio maana wanapigana. Mbona waseparate wakati mgumu? Mbona wapigane wakati kama huu mgumu? Hii ndio wakati inafaa washikane mkono. Guys, that's the reason why mitume wameamua hiyo dhabihu itolewe na si tafadhali. Hata kule kwa Dangulo, kwa wale walikuwa kwa Dangulo live jana, channel ya Dangulo live jana, mtume alisema hiyo dhabihu ni lazima watoe. Ni lazima watoe na si tafadhali, kwa sababu ya familia ya Dave na wakazi wake, wafanyikazi na familia na Dave mwenyewe. Wanakaa kidogo wanakosana, wanakaa kidogo wanakosana. Last time mlisikia Dave kama hatatilia manani, he's going to run mad. Ndio hiyo sasa unaona hali iko, but you really thank God, at least amepona guys. Mnaona amepona na ako discharged, ametoka hospitali. Kuna hii premiere inakuja, ako hospitali na anatoka. So kumaanisha ako sawa. But another thing, another problem ni eti amekuja kupata hakuna gari. Another stress. Magaidi walichukua gari, the reason being gari ndio imekuwa ikienda mission, gari ndio imekuwa ikiwapeleka kila mahali, gari ndio imekuwa ikiwapiga support kwa kila jambo. Niambie sahii wakati Dave anatoka hospitali asikia hakuna gari, then kila mission umekuwa ukienda na hiyo gari, niambie watasafiri na nini? Na kama ni kuenda mission wakisafiri na pikipiki, kuna cameraman, kuna security, kuna Ndolo, kuna Dave. Niambie watasafiri na njia gani? Na watasafiri na pikipiki, kwanza wanaenda wapi?
Hiyo gari imeenda na umeshauza na imeenda. Mimi hata hiyo inipatie stress ati gari imeenda. As long as Dave ako hai, juu kidney ilikuwa iende ungekuwa shaiuza. Kama ako hai, guys, hizo vitu zisiwape stress. Anaenda kupata gari ingine very soon. Kuna huyu Pastor Nancy jana alikuwa kwa live. Pastor Nancy, congratulations. We really love you, mom. Pastor Nancy wakati aliingia live jana, ilikuwa maombi ya moto, fire. Hiyo maombi imesaidia Dave. That's why unaona hata leo ako discharged. Kuna Apostle Joshua juzi alikuwa live kwa maombi kwa ajili ya Senior Dave. Guys, tumesema kwa background kuna watu wanaomba. Kama kuna mtu aombi basi ni wewe. Kama unajua mtu aombi basi ni wewe. Mwenye anajijua aombi then ni yeye peke yake. Hii kitu lazima tuombe mambo ikuwe sawa. Freddy lazima arudi. We are praying. Hii dhabihu kama itatolewa, Fred akuwe pamoja. Then kama watatoa dhabihu guys, Senior Dave inafaa kuwe na Anita. Kwa sababu Anita ndio bibi yake. Kumbuka bibi akipigwa, bwana amepigwa. Na bwana akipigwa, kuna mahali bibi ameguzwa. So kama ni kutoa dhabihu, dhabihu inafaa itolewe bibi akiwa na bwana akiwa. Wakati wa kuenda milimani, Anita inafaa kuwe na mtoto. Guys, mnajua ni kwa nini? Shetani ni muongo. Akipata bibi ako strong, huwa anatandika mzee. Ndio mpate challenges, bibi apate challenges. Na akipata bwana ako strong, bibi ndio huwa anavurugwa. That's why unaona Apostle Joshua. Kwa wale wanajua Apostle Joshua, mkienda kuwatch kule kwa channels za Apostle Joshua, wakati wote anaendanga mission ya maombi, ama wakati wote huwa anaenda milimani, hakuna siku hata moja ameacha bibi. Wanakuanga hivi. Juu wakati wanaomba inafaa waombe moja as a family. Since the Bible ilisema wakiungana watakuwa kitu kimoja, watakuwa mwili mmoja. So wanatembea na roho moja, wanatembea na njia moja, na sauti wanaongea moja, lugha wanaongea moja. Niambie venye devil atakuja hapo katikati, shetani atakuja aje? Bibi anakemea na huku, bwana anakemea na huku, na wote wako milimani kwa ajili ya maombi. That's why unaona mapasta wengi wale ambao hawajakomaa katika roho wanapigwa sana. Kuna mapasta wa kuitwa, then kuna mapasta wa kusoma, then kuna wa kujiita. Sasa kuna mapasta wenye maybe hawana ile neema ya Mungu. Once wanafanya operation ya Mungu bila neema na kibali na mabibi, wakijua ameanza kuleta breakthrough mahali, wanaendanga wanatandika bibi. That's why mnaona mapasta wengi wala hawajasimama imara, mabibi hawaeleweki, wengi, wengine watoto wao hawana ndoa, watoto wanateseka, maybe watoto wote hawajaolewa, maybe watoto wasomi washiki kitu shule. Guys, ni kitu kama hiyo. Juu akipata pastor yuko straight, wanaona wameshindwa na pastor, huwa wanavamia watoto ama wanavamia bwana. So najaribu kueleza guys, kwa wale wataongea na Senior Dave, but I really thank God leo amesoma message yangu. Jamaa anasomanga message chini ya maji. Kwa wale wataongea na Dave, make sure mwambie siku yenye anaenda kutoa dhabihu aandamane na Anita Dave, Anita wake, uende kutoa dhabihu pamoja. Hakuna siku shetani atakuja na wagonge. Guys, it's real. Kama umepigana ni sawa, watu wanakosana, msijaji. Sisi si malaika. Kama walipigana au ni bibi na bwana ni sawa, but hiyo ni kazi ya shetani. Hiyo ni kazi ya shetani. Toka mwanzo Dave ndoa yake imekuwa ya kuyumbayumba kwa sababu ya kazi anafanya. Guys, I'm very happy. Thank you so much for watching. Usisahau kulike na usisahau kucomment. Guys, hebu tungojee Dave. Tunangojea Dave tuone itakuwa aje. But tunaomba kila kitu itakuwa tu sawa. DCI Fred tunaomba arudi. Tunaombea wale wengine wamepotea warudi. Fred akikuja sasa, hata hii gari tunatafuta wapi? Hiyo ndio shida ingine. Tunatafuta aje? Pato mwenyewe namba hatuna, majina yake kamili hatuna. Anyway, guys, thank you, bye bye. Tutakutana wakati mwingine guys. Love you.